Mpaka Mungu akutoe kule ulikokuwa umepotea, mpaka kuinua kuweke pamoja naye. Unafaa, unaweza, amekukubali, unampendeza, una vigezo.
Shining, Shining, Shining Light Church. Tunapenda kuwakaribisha katika ibada takatifu iliyovuviwa na utukufu wa Mungu Baba wa mbinguni. Karibu uje ujifunze neno la Mungu pamoja na watoto wa Mungu aliye hai. Tunapatikana Hananasi, Kinondoni, Wakulima Road, Dar es Salaam, Tanzania. Piga simu namba 0784 750 120, 0784 750 120, yaani 0784 750 120. Karibu sana, tunawakaribisha. Kwa pamoja tunaweza kumtukuza Mungu aliye hai. Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa wema ametupatia sisi kama kanisa lake, kama watoto wake. Na tulianza maombi tarehe 2 mwezi Januari. Tunaendelea na maombi mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaendelea. Amen. Haleluya. Amen. Sio, unajua sisi hatuko chini ya sheria. Amen. Hatuko chini ya sheria. Mungu anasema wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wanao. Amen.
Amen.
Kuanza tu maombi yenyewe hatukuanza kwa sababu ilikuwa ni kwenye mpango wetu. Mungu alituongoza kwamba sisi kama familia Shining Light kila mwaka kabla tuja mwanzo, yani mwanzo wa mwaka, kuanzia mwanzo wa mwaka tuanze na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa kweli kama kwa wale wote wanaokumbuka, haikuwa na siku. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Toka tulipoanza Mungu hakuwa ametupatia mpaka wa siku. Na kwa kweli sidhani kama tumekuwa kuna wakati ambao tumeenda exactly siku fulani. Mwaka jana tulianza tarehe 2 tukamaliza tarehe 12 mwezi wa pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambayo ilikuwa inaenda kama siku 42. 41, 42. Inakuwa siku 42. Lakini ilikuwa inaenda kama siku 42 mwaka jana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Na hata ule mwaka wa nyuma tulienda mpaka ilikuwa mpaka tarehe nadhani kama siku tarehe 7 mwezi wa pili, ambayo ilikuwa kama siku 30 na kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mwaka huu tulitarajia kwamba itakuwa ni siku 40 mpaka leo. Amen.
Amen.
Lakini Mungu wetu ni Mungu. Amen.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Sio sanamu. Kwa hiyo hamna sheria kwake. Bwana asifiwe. Yaani Mungu wetu sio kama hivi Biblia limewekwa tu hapa hivi. Kwa hiyo inabidi liwe hivi tu. Hapana, yeye ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Sisi tunafahamu kwa sehemu na tunafanya kwa sehemu. Mungu anapotuongoza kufanya, tunafanya kama alivyotuambia. Amesema kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 8. Katika Warumi sura ya 8 akasema hapa kuanzia mstari wa 14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sisi kwa sababu ni wana wa Mungu, hatuna mwongozo mwingine, ndio huu ambao Mungu tumeuona. Tunaongozwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hatuamui kwa sababu akili zetu tunataka tuamue vile, lakini tunafuata maongozi yake. Najua ni kwamba ni sadaka. Haleluya.
Amen.
Amen. Najua kwamba ni sadaka, lakini tuendelee kujisadaka kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee kujisadaka kwa Bwana. Usiruhusu moyo wako uangalie tofauti. Bwana aliyetusaidia hata leo ndiye yeye mwenyewe hajabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aliyetuita tusimame kwenye huduma hii, yeye hajabadilika. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Mtu mmoja aliniuliza, sasa kalenda itakuwaje? Kalenda tumetengeneza wanadamu.
Sio kwa ajili ya, hajatengeneza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa Mungu anapoweka kitu, kalenda inaangukia kwenye hicho kitu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi hatujatengenezwa kwa ajili ya kalenda, kalenda imetengenezwa kwa ajili yetu. Sisi tumetengenezwa kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi tumetengenezwa kwa ajili ya Mungu. Kalenda imetengenezwa kwa ajili yetu. Siku zimetengenezwa kwa ajili yetu. Majira yametengenezwa kwa ajili yetu. Haleluya. Mwingine akaniambia kwamba sasa si ratiba nyingine zitachelewa. Hakuna ratiba itakayochelewa. Bwana asifiwe. Sasa si ratiba yetu ni Mungu. Amen. Amen. Haleluya. Si ratiba yetu ni Mungu. Kwa hiyo hata kama kuna kitu kingine tunafanya, hatufanyi kwa ajili ya Shining Light, hatufanyi kwa ajili ya Pastor Wile, hatufanyi kwa ajili ya mtu kiongozi au nani, tunafanya kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hata yote, mfano kama ratiba ya kufikia ya mission kila wiki ya pili. Hii ni ratiba Mungu alitupatia. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunatembea kwenye kile Mungu alichotupatia kufanya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nikuombe tu kwamba wewe jiachilie tu kwa Bwana hivyo. Haleluya.
Amen.
Hatumalizi leo, tunaendelea.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Tunaendelea kwa sababu ni neema. Mungu amesema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Amen. Amen. Na amesema ule mstari wa 26, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Amen. Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo taarifa hiyo wafikishie na wale wengine ambao hawapo kwamba familia Shining Light tunaendelea. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Mchungaji mmoja aliniambia, akaniambia yeye Mungu alimwambia wiki ya pili tulivyoanza maombi ile wiki ya pili, Mungu alimwambia ya kwamba maombi hayataisha hiyo tarehe. Mimi nataka muendelee. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Sasa akawa yeye haelewi, anashindwa atasemaje. Lakini mara mbili aliniuliza, hivi mchungaji, maombi yanaisha tarehe ngapi? Bwana asifiwe. Nikamwambia mara ya kwanza, akaniuliza mara ya pili, sikumwambia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mara ya pili nikamwambia Mungu atakapotuongoza tutamaliza. Haleluya. Amen.
Amen.
Sasa akawa ananiambia kwamba aliponiuliza zile mara zote mbili, alikuwa anajua ile tarehe ambayo tumesema, lakini alikuwa anatamani kwamba kile alichokisikia yeye na wengine wakisikia hivi. Kwa alikuwa anaulizia tu ili kucheki, je, na wenzangu wamesikia hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Kwa hiyo tunajua Mungu anatupenda. Amen.
Amen.
Tunajua Mungu anatupenda. Na pata tu shuhuda za watu wengi hata hapa vile Mungu anafanya vitu vingi vya ajabu. Lakini hata tu kutoka mikoani wale wote ambao wamekuwa waaminifu. Yaani wote, huyu mmoja amenipigia leo hii akaniambia, mchungaji, mimi kutoka nimeokoka sijawahi kuwa kwenye hali hii ambayo niko sasa. Na furaha ya ajabu sana, yani kuna furaha iko ndani mpaka nasikia kama ndani kuna cheka, yani sinabii nicheke kwa mdomo, lakini nasikia kama huko ndani ndo kuna cheka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema na nimeona yani kama vile nimempenda Mungu huyu. Yani nimeona kama Mungu sasa, nilikuwa nampenda lakini nimeona kama vile ndio nimempenda hivi kwa namna ambayo sikumpendaga zamani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaniambia, nikamuuliza, akamuuliza mtu mwingine, akamwambia hivi, na ninyi mnasikia hivyo hivyo ndani yenu? Haleluya.
Amen.
Amen. Nasema tu kwamba kuna neema ya ajabu sana. Aliniambia mchungaji wa Mwanza, akaniambia wakati tunaendelea na maombi, kuna kitu alitaka afanye, kuna kitu fulani alitaka afanye, na akasema nitafanya, alafu nitamwambia mchungaji kwamba nimeshafanya. Lakini siku aliyotaka afanye, akasema ngoja nipate muda kwanza kusikiliza ujumbe. Bwana asifiwe. Niusikilize tu ule ujumbe. Akaanza kusikiliza. Akasema yani mpaka mke wake na majirani pale walihisi kama amepata shida gani, sababu alianza kupiga kelele usiku. Bwana asifiwe. Haleluya. Baada ya kuwa ameshapiga kelele ndo akashtuka kwamba hivi mbona saa hizi ni usiku. Amen. Haleluya. Akaniambia mchungaji, mimi nilikuwa nimekusudia kwamba nifanye hiki kitu, lakini sasa sitafanya. Haleluya.
Amen.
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 Kwa hiyo nasema tu kwamba kuhusu moyo wako, kubalie moyo wako, hautapoteza kitu. Haleluya.
Amen.
Amen. Hautapoteza kitu. Ruhusu tu moyo wako, kubalie moyo wako kuendelea kumtaka Bwana, kuendelea kumtafuta Bwana. Amen. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana. Waefeso sura ya 6. Kuanzia mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. 11, 13, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. 14, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa nili ya haki kifuani. Na anaendelea na nyingine, tunaishia pale leo. Baba Mungu, asante kwa neno ambalo unasema nasi jioni hii ya leo. Sifa na heshima ziwe zako katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini amesema tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kuzitwaa na kuzitumia kushindana siku ya uovu. Kwa sababu aina ya vita ambayo tunayo sio juu ya damu na nyama, sio juu ya watu. Haleluya.
Amen.
Sio juu ya vitu ambavyo unaweza ukaviona kwa macho haya, sio juu ya vitu ambavyo unaweza ukavishika kwa mikono hii, lakini ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Yako majeshi ya pepo wabaya kwa ajili ya mambo mabaya yote ambayo wanayaona wanahusika wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Sasa amesema kwa sababu vita yetu ni juu ya hao, basi hatuwezi kushindana siku ya uovu pasipokuwa na hizi silaha. Lakini lazima uvae hizo silaha ili siku ya uovu uweze kuzitwaa. Haleluya.
Amen.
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 Hauwezi kuanza kutafuta kweli siku ambayo tayari uovu umefika. Tulishasema siku ya uovu, Biblia imetuambia kitabu cha Efeso sura ya 5. Amesema hapa katika mstari wa 15 16, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, Bali kama watu wenye hekima mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Majira haya, nyakati hizi ni za uovu. Haleluya.
Amen.
Amen. Na waraka wa kwanza wa Yohana tena pia sura ya 5 mstari wa 18. Oh, sorry, mstari wa 10, sio 18, mstari wa 19. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Haleluya. Kwa hiyo siku ya uovu ina sio kwamba kuna tarehe fulani imewekwa kwa ndio siku ya uovu. Kila siku ni siku ya uovu. Amen.
Amen.
Bwana amesema kwa maana zamani hizi ni za uovu. Anaposema zamani hizi anazungumzia nyakati au wakati, muda huu ni wa kiovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu alisema hapa kitabu cha Injili ya Yohana, tulishaangalia mambo, tunarejea tu, sura ya 14 na mstari wa 30 na 30. Mimi sitasema nanyi maneno mengi, sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Kwa anasema anakuja mkuu wa ulimwengu. Haleluya. Na tumeshaangalia pale katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 19. Dunia yote inakaa chini ya yule mwovu. Kwa anakuja yule mwovu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sura ya 12 kitabu cha Injili ya Yohana ya mstari wa 31. Sasa hukumu ya ulimwengu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Shetani, Ibilisi, Lusifa, nyoka wa zamani, mshtaki wa ndugu, adui yetu, mdanganyaji, mwongo, baba wa uongo, mharibu, mkuu wa giza hili, mfalme wa uweza wa anga, roho atendaye kazi katika wana wa kuasi. Yeye ndiye msimamizi wa uovu wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anatafuta namna yoyote apate nafasi ya kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa siku ya uovu ni siku yoyote ile ambako kunatokea aidha kuibiwa, kuchinjwa au kuharibiwa. Amen.
Amen.
Haleluya. Unaweza ukalala tu ukaamka unaona tu kichwa kinauma. Ndio siku yako ya uovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa. Amen. Ulitoka tu nyumbani vizuri, ghafla unaona simu yako haipo. Ndio siku ya uovu. Haleluya. Ndio siku ya uovu kwako. Sababu wakati wote ni wakati wa uovu. Ndio maana Bwana alisema ya kwamba tuwe macho. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Haleluya. Umeenda tu kwenye kazi yako, unafika tu pale bila sababu, unaona mtu anaanza kukujibu vibaya. Ndio siku ya uovu kwako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Aliniambia mtu mmoja, akaniambia yeye wakati mwingine inatokea anafika nyumbani anajisikia tu amewakasirikia watu, amekasirikia mtu wake. Yaani hana sababu, basi tu. Yaani akimuuliza anamjibu tu hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani hajafanya chochote, hamna chochote kimetokea. Yaani anafanya tu. Ndio siku ya uovu. Haleluya.
Amen.
Amen. Bwana Yesu siku moja, sura ya 16 kitabu cha Mathayo imeandikwa. Ametoka kuwauliza, jamani, mimi watu wananiita mimi nani? Kila mmoja akasema, wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi. Akasema, na ninyi mnaniambia mimi ni nani? Petro akasikiliza kwa Mungu. Mungu akamfunulia kwamba huyu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu akasema, hiyo damu na mwili havijakufunulia. Sasa wewe ni Petro. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Akasema lakini nitakupa wewe funguo. Lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Yaani lolote utakalolizuia duniani litakuwa limezuiliwa mbinguni. Lolote utakaloliruhusu duniani litakuwa limeruhusiwa mbinguni. Amen. Kwa mambo ambayo unayaruhusu, yote yale unayoyaruhusu, unaona tu jambo linatokea ufanye chochote, unajua ndio amesharuhusiwa mpaka wapi? Mbinguni. Amen. Haleluya. Si wako watu ambao wanaweza akaona jambo linatokea hata katika kanisa anaacha. Labda mwingine anafikiri labda mtu mwingine atafanya. Ndio umeliruhusu mpaka mbinguni. Wengine hata kwenye kazi zao tu. Haleluya. Haleluya wapendwa.
Amen.
Mimi ilikuwa zamani nilikuwa naibiwa simu. Yaani nilikuwa naibiwa simu. Mpaka nilikuwa najulikana kwamba ni huyu ndo kama vile amekumbuka kuibiwa simu. Bwana asifiwe. Tunaenda kwenye mkesha wananiibia. Watu na waombea wananiibia. Na wafundisha neno wananiibia. Yaani hii nilikuwa mpaka sasa sielewi sasa. Bwana asifiwe. Siku moja nakumbuka hao watu wamekuja ili niwafundishe neno. Nawafundisha neno pale. Sasa wakapiga magoti tuwaombee. Wakapiga magoti, mimi nimefumba macho nawaombea. Nikasikia tu pop. Sasa nikashangaa ni nini? Fungua macho, umeona mtu anakimbia hivi. Simu yangu hapo. Kamaliza kuwaombea wale basi. Siku nyingine tena tuko kwenye mkesha. Tumekesha. Tumemaliza, tulikuwa tunamaliza mkesha saa 11:30, saa 12. Kwa hiyo ilipofika saa 12 nikasema ngoja nipumzike kidogo kwa sababu saa 1:30 watoto walikuwa wanaanza. Kwa hiyo nikaenda tu nikainama hapo kwenye kulikuwa kuna meza moja, nikainama pale hivi. Nikasinzia. Sasa unajua ule usingizi unakuwa mzito. Nikasinzia pale. Nakuja kushtuka, simu zilikuwa hazipo zote. Nini kimetokea tena? Nikauliza, jamani, kuna mtu amechukua simu zangu hapa? Juma aliingia, alikuwa naye hapa. Lakini kuna muda fulani aliingia huko, alipotoka akapita moja kwa moja akaenda. Kajua ndio simu, tafuta zile simu. Gaya tena siku nyingine nimekaa, kijana mmoja alikuwa ametoka, alikuwa Muislamu, akasema ameokoka. Tukawa tunamfundisha neno, tunamwombea, tunafanya nini. Siku hiyo akasema naomba simu niongee na babangu mdogo kwa sababu hawa hapa mimi wamenitenga. Nataka niongee na baba mdogo kwa sababu baba mdogo yeye mke wake ameokoka, najua atanielewa. Nataka niongee naye ili angalau niwe na ndugu mmoja ambaye angalau naweza nikawasiliana naye kwa sababu ndugu wote wamenikataa. Nikampa simu. Ilikuwa mpya tu ile simu. Yaani mpya hata wiki haijaisha. Hapo. Chukua ile simu. Anza kuongea naye pale kama hapa hivi. Anaongea akawa anaongea kama hapa. Nashangaa arudi. Piga simu haipatikani tena. Tafuta yule mtu hayupo. Kwa hapo nje kulikuwa kuna mlinzi, tunamuuliza mlinzi. Anasema alikuwa anaongea na simu, alisimama hapa akaongea. Baadaye alikuwa anaongea kama kuna mtu fulani hivi anamfuata, akaondoka kama anaenda kumfuata mtu. Basi ndo alikuwa ameenda. Sasa inakuwaje? Basi tena ikaja siku nyingine tena. Tukawa nafanya huduma magerezani, kwa hiyo kuna watu walikuwa kutoka magerezani wanafika kanisani. Wakiachiwa tu wanakuja kanisani. Kwa akaja huyu mwingine akakaa pale kanisani. Akasema nataka ajifunze, apate neno vizuri ndio aweze kusafiri kwenda kwao. Kwa ilikuwa ni mkoani. Kwa hiyo tulikuwa tumeshamtafutia nauli.
Nimeshampa nauli, lakini anakaa endelea kujifunza kwako. Kwa hiyo siku ilikuwa Jumamosi kama hivi. Umekuja tukafundisha pale. Sasa wakawa hapo wanafanya usafi. Nilikuwa nimeacha simu na laptop hapo ofisini. Kuna mpendwa mmoja akawa amekuja. Yule mpendwa akawa anatoka kanisa la Christ Embassy akawa amekuja. Amekuja pale tumeongea. Sasa alikuwa amekuja, aliletwa na mtu akashushwa. Akawa hajui namna gani, yani hajui atapanda gari za wapi. Mimi nikaona ngoja nimsindikize. Msindikiza mpaka pale Manyanya. Akuja kurudi, simu hamna, laptop hamna. Na yule mtu aliyetoka gerezani hayupo. Imekuwaje? Akasema alikuwa amekaa hapa. Kuna muda alienda chooni akarudi, akaenda tena akarudi. Sijui kwa Bwana asifiwe.
Mm.
Yeye nikaona simu zinaibiwa. Baadaye Mungu akafungua macho yangu kwamba mimi naangalia damu na nyama, najitahidi kujilinda na watu, kumbe vita sio wao. Bwana asifiwe.
Mm.
Haleluya. Sababu siku nyingine tena niliibiwa. Ilikuwa tunaandaa semina. Tulikuwa tunafanya maandalizi ya semina usiku. Tumemaliza. Kwa lazima niende nyumbani ili niweze kubadilisha kwa sababu tunafanya maandalizi, kwa nikawa nimechafuka. Na asubuhi semina inaanza. Nikasema lazima niende nyumbani nikapate kubadilisha. Kaenda. Shuka pale Jogoo. Naanza kupanda hivyo, ametokezea watu na mapanga. Wakachukua simu na nini. Nikamwambia naomba funguo sasa, kwa sababu ndo funguo ya nyumbani. Sasa wanachukua na funguo. Nikamwambia naomba funguo, akarushia funguo. Basi nikachukua ndo nikaenda. Akachukua simu. Pale sasa ndo macho yangu yakaanza kufunguka kwamba kwa nini hiki kitu nakiachia? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yaani hapo sio hiyo tu, ziko nyingi, yani nyingine nitembea njiani naongea tu. Yaani hivyo siku nyingine nimekaa kwenye nilikuwa naenda airport pale Buguruni. Nimechukua tu simu hivi nimeshika. Nimechukua simu hivi naangalia message. Sasa tulikuwa tumesimama hivi na bana. Mtu amepokonya simu pale ameshuka naenda. Yaani namuona hivi anapokonya simu anashuka pale kwenye daladala. Yaani mimi nashangaa sasa. Yaani nimeibiwa simu mpaka nasema kuna kipindi mpaka nikakaa karibu kama miaka miwili sitaki simu nakaa tu. Nasema basi mimi sitatumia simu. Lakini Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Lakini nilipokuja kujua ya kwamba kumbe vita yetu sio juu ya damu na nyama, sio watu wanaoiba. Yuko mwenyewe anayefanya hiyo kazi. Haleluya.
Amen.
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 Kwa sababu naweza nikaona huyu, kwa sababu hakuwa ananiibia mtu mmoja, leo anaiba huyu, kesho anaiba mtu mwingine, hadi wadada wameniibia, hadi mama mmoja aliniibia simu yangu. Sasa yani watu wa aina zote wanaiba. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa nikasema hapana, hii lazima niishughulikie. Nikaanza kushughulikia. Kwa kweli kutoka niliposhughulikia pale sijaibiwa simu. Haleluya. Yaani kutoka hapo simu haijaibiwa mikono. Yaani sijaibiwa mimi simu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Na maeneo mengine pia nikaanza kuyashughulikia hivyo. Haleluya. Nikiona tu kuna watu, yani kuna mara huku mtu amefanya hivi, kuna mtu amefanya hivi. Najua hapa sio shida, sio hawa watu. Haleluya. Shida iko pale. Kwa lazima tuchukue silaha zote za Mungu. Amen. Haleluya. Haleluya wapendwa. Lazima tuchukue silaha zote za Mungu. Wakati mwingine hata matukio tu. Unaweza kuona ya kwamba wewe unaenda hivi, mara inatokea tukio hili ambayo inabidi kupeleke huku, na tukio linatokea na kupeleka huku na tukio. Usije ukachukulia tu kwamba ni matukio tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata matukio mengine yanaweza kuwa ni mazuri. Amen.
Amen.
Lakini kumbe amekuja kwa ajili ya kukutoa wewe kwenye nafasi yako Mungu anayotaka utembee.
Mengine sio mabaya, mazuri tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Unaweza ukacheka, unaweza ukanishangaa. Unaweza kunishangaa sawa. Amen. Kuna kipindi ilikuwa napata yani mialiko, huyu harusi, sijui send off, sijui ni nini, yani nini, kadi. Nakumbuka niwahi kuambia pale nyumbani. Yani kadi zinakuja. Sasa nasema hivi, kama hizi kadi zote, kuna wakati nilisema kama hizi kadi zote, hata kama nikisema nitoe tu 20,000 20,000, inaweza kufika laki, zaidi ya 200,000. Kama natoa 20,000 20,000 na watake 20,000 20,000. Na wako wengine wale ambao wanasema mimi sikupi kadi, wewe nakupatia mwaliko maalum, kwa hiyo au kadi au changii kadi. Alafu sasa bado hapo sio tu kwamba ni kadi, tena pressure za kwamba inabidi uende kwenye yale. Na mambo yenyewe hayo vurugu zake huko. Bwana asifiwe. Au ziwezi. Au wezi. Nikasema sasa Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasema sasa nimejua sio wao. Nikashughulikia nikafunga. Unajua ilipita muda mrefu. Watu wanakuja kushtuka tu, samahani tulisahau kukuarifu. Amen. Haleluya. Amen.
Amen.
Hata mtu mmoja nimekutana naye leo akaniambia, yani mchungaji, naomba unisikilize. Nilisahau kukuarifu. Nilikuwa nachukia na ulikuwa ni wa muhimu sana. Nilikuwa nachukia kuingia, kulikuwa kuna nini nini. Nikamwambia nashukuru sana. Mungu akubariki uendelee. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wao wanafikiria kwamba walisahau, kumbe hawajasahau. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilimwambia Mungu, toa kwenye mioyo ya watu ambayo ya kunishirikisha mimi habari hizo. Huwa vinatokeaga hivyo vitu, yani inatokea. Yani mara chache watu kukumbuka. Haleluya. Mara chache sana. Kama hivi siku kutoka lini? Ndio juzi hapa mama moja nimefundisha Bible school. Amekuja ananiambia, jana wangu nimeoa. Sasa akaniambia mimi nataka wewe mwenyekiti wa kamati. Nikamwambia mama, niwe nani mimi? Mwenyekiti wa kamati toka nimezaliwa mpaka leo sijawahi. Nitafanyaje kwenye mwenyekiti wenyewe? Bwana asifiwe. Mimi sijui hayo mambo wanafanya nini, sijui yani michango, sijui kwanza kuambia yani hayo mambo siyawezi. Nikaongea naye akaniambia sasa basi, akaniambia basi wewe unakuja kwenye vikao. Hata vikao mimi nitakuja. Wewe mwenyewe unajua, mimi mimi ni mchungaji, sasa nakuja kwenye vikao. Sababu wewe unaposema muda wa kuja kwenye kikao, mimi niko kwenye kuhudumia watu. Sasa niache kuwahudumia watu nije kwenye akasema kweli, kweli, kweli kabisa. Basi ngoja tu nikupe kadi. Nikapokea ile kadi, lakini kwa sababu baada ya kutoka kwa mwenyekiti kwa sijui mjumbe tu kwa nini nini mpaka kupata kadi, nikasema maana kupata kadi wewe sasa uko huru, sio? Bwana asifiwe. Haleluya. Kulikuwa kuna sendo nyingine kwani nilienda pale kutoa neno. Wale watu yani huyu dada nilimshuhudia ndio nikambatiza, nilimfundishaga kaa vizuri na Bwana, ameendelea akaja akaona. Sasa wamefanya yale yote akawa amesahau. Amekuja kukumbuka kama kesho ndio sendo. Wakaja na baba yake na mama yake wamekuja kuomba samahani. Tunaomba sana uje, lakini uje kwa sababu sasa tumechelewa, hatuwezi kusema uchangie, hatuwezi kusema sijui nini sale, wewe njoo tu vyovyote vile, njoo ili utoe neno. Nikakuja kutoa neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nikaenda kutoa neno. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa kweli katika vitu ambavyo unaweza kama ni vitu vizuri vya kijamii ni vizuri ndio, lakini wakati mwingine sasa kiviachia hautaweza kufanya chochote. Haleluya.
Amen.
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 Mimi nishaikuwa na mialiko zaidi ya 10 na yote ni ya muhimu. Yaani wote nikiangalia sioni ambaye kusema ya kwamba huyu ni mtu mzima. Wote ni wa muhimu. Wengine wachungaji, wengine watoto wa wachungaji, wengine nimesoma nao, wengine ni watu nimewaleta kwa Yesu. Yaani wote nikiangalia sioni hapa nani ambaye naweza nikambeza. Bwana asifiwe.
Haleluya. Akasema hapa hapana. Hapa lazima nitake msaada kutoka juu. Haleluya.
Amen.
Msaada ulipokuja kutoka juu, isha habari. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama. Mambo mengine unaweza ukasingizia mtu. Kumbe vita sio ya ukapambana na huyu mtu, kumbe wewe ni target ya ufalme mwingine. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Kwa hiyo vaa silaha zote za Mungu, na silaha ya kwanza tulisema ni nini? Kweli kiunoni. Kweli shikamanishe na kushikilia vingine vyote. Haleluya. Na kweli ni silaha kubwa ya kutisha zaidi. Nabii Isaya alisema katika sura ya 5, kuzimu kunaangalia waliokosa maarifa, ndio kunaongeza uweza wake na kila mtu anaingia pale. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli waliangamia jangwani kwa sababu tu hawakujua ukweli ya kwamba uvuli uliokuwa juu ya wale watu ulishaondolewa na Bwana alikuwa pamoja nao. Hawakujua ule ukweli isipokuwa Joshua na Caleb. Amen. Haleluya. Kumbe wangelijua ukweli, Rahabu anatuambia nini? Wakati hao watu wanakufa huko kuwaogopa wao, na wenyewe huko wanakufa kuwaogopa. Haleluya. Amen. Haujajua tu ukweli kuhusiana na zile nguvu za giza ambazo wanadhani ya kwamba zinazuia maisha yako. Hazizuii, zenyewe zinakuogopa, zinatetemeka kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Sio kwa sababu Yeriko walikuwa wanaogopa wameyeyuka, hawana ujasiri wote, waliacha kushindana. Bado walijitokeza, lakini hawana ujasiri. Mioyo imeyeyuka, wanajua kila kitu pale ni cha Waisraeli. Walikuwa wanajua. Na shetani anajua kila kitu ni cha kwako. Hana ujasiri kama hapo tulivyoona, hana chochote, lakini bado anakuja. Amen. Haleluya. Kama we hauna maarifa ya kweli ya Mungu, utanaswa kila siku. Amen. Haleluya. Kila siku utanaswa. Yeye ni mkuu, ni baba wa uongo. Yeye ni Mungu na ni baba wa kila uongo. Na ndio njia kubwa anayoitumia. Bwana asifiwe. Sura ya 11 kitabu hicho cha Wakorintho wa pili. Nadhani kila mmoja umeiona vizuri sasa. Anasema ni isije ikawa kama Hawa akafanya hivyo kwetu tena. Lakini Hawa alifanya, alidanganywa hata kaingia katika dhambi kabisa. Si ndio? Na anasema hivyo bado shetani leo hafanyi kwa Hawa tu, anafanya hata kwa wababa, hata kwa wamama, hata kwa mabinti, hata kwa vijana, hata kwa watoto wadogo kama hawa. Amen. Anafanya hiyo kazi. Anawaloga ili waache unyofu na usafi kwa Kristo. Haleluya. Wawekee mkazo vitu vingine. Na shetani yeye akishaona ya kwamba wewe unawekea mkazo kupambana dhambi, niache, nifanyeje, niache hiki, niache hiki, anajua wewe anakuweza. Amen.
Amen.
Shetani yeye mtu anayemshindwa ni yule ambaye yeye anachoangalia ni kuishi maisha matakatifu. Yaani kuwa upande huo Mungu. Sababu dhambi ni upande wake. Ni upande wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa atakupiga tu. Atakutoa kwenye kitendo atakuingiza kwenye mawazo. Akitoka kwenye mawazo atakuingiza kwenye hisia. Akitoka kwenye hisia atakuingiza tena kwenye tendo. Kutoka kwenye tendo fulani atakuingiza hivi. Yaani atakuburuza tu. Utajiona una nafuu hapa amekubana hapa. Utaona una nafuu hapa atakubana hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Amen. Haleluya. Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, lakini anajilinda na mwovu amgusi. Amen.
Amen.
Dhambi haitutawali kwa sababu tuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Mtu mmoja aliniambia kwamba yeye alijiwekea sheria ya kwamba atakuwa anaweka alamu, anaamka kila saa 11 kamili ikifika, alamu inamwamsha na haleluya. Nikamwambia ndugu yangu, hiyo sheria utaiweza hiyo? Nikamwambia inabidi ianze sheria nyingine kama unataka. Sheria ya roho wa uzima ianze. Ukiacha hiyo peke yake utakuja kuniambia. Kuna kitu kinaitwa ka snooze. Unakajua? Nani anajua snooze? Eh? Kakorofi kana. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Ha, ikapita muda. Kaniambia naomba unisaidie. Naona ile snooze inanisumbua mimi. Aliweka saa 11 kasoro hivi. Kasoro kama 5.
Kwa hiyo kiita anaangalia, kumbe bado dakika 5. Snooze. Anakuja kushtuka saa 12. Yaani sasa nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Siku nyingine akasema ameshtuka, akashusha miguu kwenye kitanda akaweka hivi chini. Akakaa akasema hapa naenda sasa hivi. Anakuja kushtuka. Anaona mbona mwanga unaingia dirishani. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Huwezi sheria. Sheria kazi yake ni kuonyesha kwamba wewe haujiwezi. Amen.
Amen.
Haleluya. Neema kazi yake ni kuonyesha ya kwamba aliye ndani yako ni mkuu. Unayaweza mambo yote. Unashinda na zaidi ya kushinda. Una mamlaka mwenyewe ya kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni heri ukae kwenye neema, ndio unatembea kwenye mamlaka. Unamwambia Roho Mtakatifu, hata kama utaweka alama, lakini uwe tayari umemwambia Roho Mtakatifu. Sasa nikwambie, Roho Mtakatifu ukimwambia, yaani anaweza kaunasa hata kibao tu, usingizi wote unakata. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe hujawahi kuona anakupiga pum pum. Ah, unaangalia hamna mtu na usingizi umeisha. Haleluya.
Amen.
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 Anaweza ukasikia tu mwingine anakuita kabisa. Jina lako kabisa unasikia. Kuja kushtuka hivi. Lakini hata kama umeweka hivi, mwambie na Roho Mtakatifu, ndio mwili utaweza. Lakini hivi snooze. Bwana asifiwe. Kale kadudu kanasumbua watu. Watu wengi mimi wameniambia kale kadudu kanawasumbua, kale ka snooze. Bwana asifiwe. Mpaka mwingine alisema anaamua anaficha kabisa simu ile anaificha ili asije akabonyeza kale ka snooze. Lakini anaenda anapekenywa alikoficha mwenyewe tena anabonyeza snooze. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Amen. Ujue kweli, kweli ndio inakuweka huru. Nje ya kweli utabaki kwenye kifungo. Amen.
Amen.
Kama hujui kweli kwenye eneo fulani, ujue bado umebaki kwenye nini? Kwenye kifungo mpaka utakapoijua kweli kwenye hilo eneo ndio utakuwa huru. Haleluya. Bwana asifiwe. Usio kadhani kwamba gerezani wanalala na njaa, si wanakula? Eh? Si wanakula wapendwa? Kwa hiyo usio kasema, mimi najua mimi sijafungwa chochote. Mbona maisha yangu yanaenda vizuri? Bwana asifiwe. Yako magereza pia maisha yanaenda vizuri kuliko gerezani, lakini wako gerezani. Jambo kubwa gerezani nadhani kwamba ni ngumu kuwa baraka kwa ulimwengu wote. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa moja alama ya mtu ambaye yuko gerezani hawezi kuwa baraka kwa ulimwengu wote. Hii ni alama mojawapo ya kwamba mtu yuko gerezani. Haleluya. Kama wewe sio baraka kwa watu wengi. Hii ni utambulisho tu kwamba wewe uko gerezani. Haleluya. Hata kama unafurahia kwamba mbona mimi hiki ninacho, hiki ninacho, hivi niko hivi na hivi niko hivi. Sio tu kwamba wewe umepona, lakini watu wangapi wanapokea uponyaji kupitia wewe? Ndio inasema kama uko huru au bado uko gerezani. Amen.
Amen.
Sio tu kwamba umekula, lakini watu wangapi wanakula kwa sababu ya wewe? Ndio inasema uko huru au uko gerezani. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Waisraeli walipokuwa Misri, watu wengine walikuwa wabarikiwa. Waisraeli waliporudi kwenye nchi yao ya ahadi, ndio baraka zikaenda kila mahali. Amen. Haleluya. Kwa hiyo turudi pale dirii ya haki kifuani, ili tuweze kutoka kifua mbele. Amen. Tuvae dirii ya haki. Tulikuwa tunaongea hiyo jana kuhusiana na kuvaa dirii ya haki. Tukasema ya kwamba mtu mwenye haki ni mtu ambaye dhambi zake zimeachiliwa, makosa yake yamefutwa, amekombolewa kwa damu ya mwana kondoo, amepatanishwa na Baba kwa sadaka ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Warumi sasa sura ya 8. Katika Warumi sura ya 8 tutaanzia mstari wa 30. Na wale aliowachagua tangu asili Hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Bwana asifiwe. Kumbe Mungu anasema kila aliyemhesabia haki amemfanyaje? Kila aliyemhesabia haki Bwana amemfanyaje?
Amemtukuza.
Amemtukuza. Haleluya.
Amen.
Kutukuzwa maana yake ni kuinuliwa sana, kustawishwa sana. Kwa kila mwenye haki ameinuliwa sana. Haleluya. Hali yake ya kiroho imeinuliwa sana. Hali yake ya afya imeinuliwa sana. Hali yake ya kiuchumi imeinuliwa sana. Haleluya.
Amen.
Hali yake ya kimamlaka imeinuliwa sana. Kila mtu ambaye amehesabiwa haki. Amesema wale aliowaita hao akafanyaje? Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa. Akawaadhimisha, akawainua. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wale ambao wamehesabiwa haki, waliokubaliwa. Amen. Amen.
Amen.
Angalia kitabu cha Waefeso, anatufungua zaidi pale. Waefeso sura ya 2. Tunajua anasema ya kwamba tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa tuliyoendea zamani. Maana yake tulifarakana na Mungu, tulikuwa maadui wa Mungu. Tulikuwa kinyume na Mungu kwa sababu ya dhambi na makosa ambayo tuliyaendea zamani. Tukawa wafu. Maana yake tulikuwa tunashikiliwa na nguvu za uharibifu. Kuwa mfu maana yake nguvu ya uharibifu imekushika. Bwana asifiwe. Mambo yako yanaharibika, maisha yako yanaharibika, tabia zako zinaharibika. Haleluya. Hali yako ya kiroho inaharibika, mwenendo wako unaharibika, misimamo yako inaharibika, mali zako zinaharibika, vipato vyako vinaharibika, afya yako inaharibika, familia yako inaharibika. Haleluya. Maono yako yanaharibika, nguvu zako zinaharibika, elimu yako inaharibika, mwenendo wako unaharibika. Hiyo ni kuwa chini ya nguvu ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa nini mauti inapata kumtawala mtu huyu? Kwa nini mambo haya yanaendelea kumshikilia huyo mtu? Kwa sababu amefarakana na Mungu, ambaye Mungu ndo chanzo cha uzima zoe. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Alisema ndani yake kuna uzima, na ule uzima ni nuru ya watu, na ile nuru inang'aa gizani, giza haliwezi. Haleluya. Kwa uzima unapokuwapo unang'aa kwenye giza. Giza tulisema ni shetani, kazi ya shetani na matendo ya shetani. Amen.
Amen.
Giza ni nini wapendwa?
Ni shetani, kazi za shetani, matendo ya
Shetani, halafu kazi ya shetani, halafu matendo ya shetani ndio yanajumuisha nini? Giza. Kwa hiyo ufalme wa giza ni mazingira au hali au chochote kile ambako shetani au kazi za shetani au matendo ya shetani yanatawala au yanaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu si ameshatuokoa toka kwenye huo ufalme. Ametuhamisha na ametuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo wake. Haleluya. Haleluya wapendwa. Amen. Kwa hiyo hapa anasema alituhuisha pamoja naye. Alitutia uzima kwa Roho Mtakatifu. Amen. Alitutia uzima. Maana vilivyokufa vyote vilishatiwa uzima. Usikubali chochote kifa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu vyote vya kwako vilivyokufa tayari Yesu alishavitia uzima. Wakati Yesu anafufuka kila kitu chako kilishatiwa uzima. Inajumuisha hata afya yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata vyakula unavyokula tayari Yesu alishavihuisha. Hata maono yako tayari yana uzima wa Yesu. Hata tabia zako tayari zina uzima wa Yesu. Haleluya. Roho yako yenyewe ina uzima wa Yesu. Usikubali kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Usipokee uharibifu kwa jina la Yesu. Amen. Usivumiliane na uharibifu aina yoyote. Amen. Haleluya. Wewe unaona labda pengine kazini kwako mambo yanaharibika. Jambo hili linaharibika, hili linaharibika. Usikubaliane nalo. Simama, unayo mamlaka. Chochote utakachozuia duniani kimezuiliwa mbinguni. Utakachoruhusu duniani kimeruhusiwa mbinguni. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Amen.
Unaweza ukaanza kuona labda pengine kuna mambo fulani ulikuwa unaweza kuweka vizuri, unapangilia vizuri, alafu inafika baadaye unaona unapanga vibaya tu, unaamua vibaya tu, kuna mauti, kuna uharibifu unaendelea pale. Tayari wewe una sheria nyingine inafanya kazi ndani yako, inaitwa sheria ya roho uzima ulio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Amen. Usipokee uharibifu. Usivumilie uharibifu. Usichukuliane na uharibifu. Mungu anasema mtiini Mungu. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Unajua katika vitu ambavyo ni muhimu sana kujua Mungu anavyotupenda. Amen. Mungu anavyotupenda. Kitabu cha Yakobo amesema mtu anayependa dunia, cha kwanza asihangaike na nini? Asianze kuhangaika kwanza na nini? Na dhambi. Aanze kuhangaika na nini kwanza? Na utii kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Unajua hiyo ndio inatusumbuaga mara nyingi. Mtu anaona alikoenda, cha kwanza anaanza kuhangaika na nini? Na dhambi. Si? Ndio maana unakuta watu wanazidi kudidimia huko. Kumbe cha kwanza inabidi uanze kuangalia nini? Huko kwa Mungu kwanza. Bwana asifiwe. Mwana mpotevu si unamkumbuka? Muda wote alikuwa anahangaika kule, alipata jibu? Yaani yeye alikuwa anaendelea kupambana na dhambi. Anasema labda nitasolve hii dhambi kwa kwenda kujishikamanisha na huyu. Alisolve. Labda nitafanya hivi. Lakini alikuja kusolve aliposema nini? Narudi kwa Baba. Amen. Haleluya. Issue ya dhambi nitamalizia kule. Haleluya. Kama nitaenda kuangamia nikaangamie huko kwa Baba. Haleluya wapendwa. Ndio maisha yetu. Sio kwamba uende huko ujidai mwenyewe hautaweza. Haleluya. Amen. Wewe njoo tu kwa Baba hata ukipigwa makofi. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana alisema toba inahusika na kurejea kwa Mungu. Halafu ndo dhambi zinafutwa. Ndio pale kwa Yakobo alisema mtiini Mungu, halafu baada ya kumtii Mungu mpinge shetani. Halafu baada ya kumpinga shetani mkaribie Mungu. Halafu baada ya pale jitakase. Haleluya. Amen. Unaweza kuona kama yuko kinyume, si? Unatamani kama vile nijisafishe kwanza nijitakase, halafu ndio niende kumtii Mungu. Si ndio unatamani hivi? Bwana asifiwe. Si ndio watu tunatamani hivi? Eh? Haleluya. Utastruggle sana. Hapo sasa ukisema ngoja nijitakase kwanza. Unaanza kufanya vile, anakuambia ibada. Unafanya hivi, anakuambia ibada. Kwa naongea na mpendwa mmoja. Akaniambia mchungaji, mimi naona kama vile sina dhambi gani. Nimejaribu kutubu dhambi zote. Nimejaribu kufanya nani yote, lakini naona bado mbona kuna ile tatizo bado lipo. Na mbona kuna ile tatizo tena bado lipo. Unaongea naelewa kama mpendwa. Wewe nani aliyekuambia kwamba unaweza kutatua tatizo tu kwa kuanza kujiangalia kwenye dhambi? We anza kujiangalia huko kwa Mungu. Uko kwake huko vizuri. Haleluya. Kwa sababu dhambi ni uasi. Si ndio? Wewe ukianza kuhangaika huko maana yake unahangaika nani? Na uasi kwanza. Hapana, wewe hangaika kwanza na utii. Wewe anza kuangalia hivi Mungu alivyovisema, mimi nimevikubali. Haleluya. Amen. Hivi Mungu alivyoniambia, mimi nimekubaliana nayo. Nimekubali kile Mungu alichoniambia. Baada ya kuhangaika sana huko kwanza. Sababu kama dhambi umeshatubu. Si ndio? Haleluya. Amen. Kama ipo, Roho Mtakatifu atakukumbusha, utatubu. Hauna haja ya kuendelea kujishtaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Dhambi haitakiwi kujishtaki, inatakiwa kunini? Kutubu. Haleluya. Amen. Lakini shetani hataki dhambi utubu. Anataka wewe unajishtaki naye. Wewe unajihukumu naye. Wewe unajikwaza naye. Haleluya. Wewe unajitambulisha naye. Nikamwambia hapana. Dhambi gani ambayo unaona una? Kama unayo dhambi piga magoti hapa. Tubu kwa Mungu. Amen. Haleluya. Mwambie Baba kabisa. Yaani wewe usiendelee kung'ang'ana huko. Njoo hapa kwa Baba, mwambie baba yako aliye mbinguni. Haleluya. Si ndio mwana mpotevu alienda? Akasema mimi naenda tu, najitosa. Kama nitaambiwa niwe mjakazi tu mimi niko sawa. Baba yangu nimekosa. Mbinguni nimekosa, hata mbele yako nimekosa.
Mimi nifanye kuwa mjakazi. Hata aliweza kutoa hayo maelezo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu amerudi kwa Baba. Baba ndo anao utakaso. Amen.
Amen.
Baba ndo ana maji ya kukusafisha. Baba ndo ana damu ya kukutakasa. Baba ndo ana jina la kukuweka huru. Baba ndo ana roho ya kukuimarisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Alisema pale, mtiini Mungu, halafu ya pili mpinge shetani, halafu ya tatu mkaribie Mungu. Amen.
Amen.
Kwa sababu ukifanya vile, utakapoanza kumkaribia Mungu ndio utaanza kuona kama kuna uchafu. Hasa wewe uko huko mbali, utaweza kuuona kweli? Utaishia tu kujishtaki. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Amen. Niliwahi kuwa na mtu mmoja ambaye aliniambia alikuwa na hiyo shida. Sasa aliyekuwa anasema dhambi, ni kweli ilikuwa ni dhambi, lakini alikuwa tatizo. Haleluya. Bwana asifiwe. Alipo baada ya sababu yeye alikuwa anaona anakuwa na ana tatizo, yani alikuwa anaona yani dhambi ambayo ilikuwa inamsumbua ni anakasirika haraka, alafu anaweza akasema vibaya. Kwa kuwa anang'ang'ana sana kila mara anapiga dhambi. Kwa mambo yakitokea anaona hili tatizo itakuwa ni nini? Sababu kila mara anang'ang'ana na hilo, anang'ang'ana miaka inapita. Nikamwambia hiyo sio tatizo. Wewe njoo kwanza kwa babako. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Alipoenda kwa baba yake, Mungu akamuonyesha. Yeye alikuwa anaangalia sana movie za Nigeria. Haleluya. Kwa kumbe dhambi yake ilikuwa ni nini? Kule kwenye movie. Sasa yeye kule ndo kunalisha hasira. Amen. Huku anapotekeleza ndio anang'ang'ana atubie huku. Anatubia huku tu, anatubu leo, anarudi tena kule, anaenda kuchochea. Anatubu tena, anarudi tena kuchochea. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema alipoondoa vile, akaondoa ile, akaanza kuomba tu Mungu amsafishe kutoka unyayo yote aliyopata kwenye mamuvi na nini. Anasema wala yani hakuwa anajibu tena. Yani ndio viliisha bila hata kupambana, bila hata kuving'ang'ania. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe njoo kwa Baba mwenyewe. Mimi mwenyewe hata nisingeweza kumwambia shida ni nini, yani sikuwa najua. Lakini nilikuwa najua tu kwamba hivi kama wewe unang'ang'ana tu lazima kuna chanzo ambapo kinapika hivyo vitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ukimkaribia Baba kwa sababu ya utakatifu, macho yako yatafunguka, utaanza kuona pale ulipo. Si ni Bwana Yesu nakumbuka na Petro alipomkaribia Yesu akaanza kufanya Yesu alichosema. Ndo aligundua ni mimi ni mwenye dhambi. Haleluya. Lakini siku zingine mbona alikuwa hajajua? Ni mpaka alipokaribia akaanza kufanya Yesu alichosema. Haleluya. Yesu alipomwambia shusha nyavu akashusha. Alipofanya Yesu alichosema, ndio akaanza kugundua kwamba Bwana ondoka kwangu. Mimi ni mwenye dhambi. Muda mwingine wote tulipo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya wapendwa. Unaweza ukaendelea kubaki na Yesu na usione kama una dhambi. Amen. Mpaka utakapoanza kutii Mungu alichokuambia. Mpaka utakapoanza kufanya ile neno Mungu amekwambia, ndio utaanza kutambua ya kwamba hapa mimi napungua wapi. Sisi ni wenye haki wa Mungu. Amen.
Amen.
Usikubali mashtaka. Tulipohuishwa pamoja na Yesu, tuliketishwa pamoja na Yesu. Haleluya.
Amen.
Kama tumeketishwa, haiwezekani ukaketishwa kama wewe ni adui yake. Maana yake nini? Amekukubali. Haleluya.
Amen.
Anapendezwa na wewe.
Amen.
Amen. Amekuamini. Haleluya. Amekukamilisha. Maana yake unafaa. Haleluya. Maana yake nini? Na
Ninafaa.
sema kila mmoja. Maana yake sema tena.
Ninafaa. Ninafaa.
Sema tena.
Ninafaa.
Sema tena.
Ninafaa.
Haleluya. Maana yake wewe unafaa. Maana yake umekubaliwa. Haleluya. Maana yake wewe unampendeza Mungu.
Maana yake wewe una thamani. Maana yake wewe ni bora. Haleluya. Amen.
Amen.
Kwa nini amekuketisha pale? Maana yake wewe unaweza, una vigezo. Haleluya.
Amen.
Kama rais wa Tanzania, ukiona mtu amemweka hapa awe waziri mkuu na makamu wa rais, maana yake anafaa, amemkubali, anaweza, ana vigezo. Haleluya. Amen. Mpaka Mungu akutoe kule ulikokuwa umepotea, mpaka kuinua kuweke pamoja naye. Unafaa, unaweza, amekukubali, unampendeza, una vigezo. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Na imewezekanaje wewe ukafaa? Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe kama mwenye haki, imetokeaje mpaka ukafaa? Angalia hapa. Wakorintho wa pili tumesoma juzi. Sura ya 3. Mstari wa 6. Wa 5 na wa 6. Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huua bali Roho huisha. Nani aliyetutosheleza wapendwa? Yeye mwenyewe. Amen.
Amen.
Nani aliyetukamilisha wapendwa? Yeye mwenyewe. Amen.
Amen.
Nani aliyetufanya tuwe na vigezo? Yeye mwenyewe. Kwa hiyo vigezo vyangu ni nani? Vigezo vyangu ni nani? Yes. Haleluya.
Amen.
Ubora wangu ni nani?
Yes.
Haleluya.
Amen.
CV yangu ni nani?
Yes.
Wapendwa, CV yangu ni nani?
Yes.
Haleluya. Amen. Wapendwa, tumekubaliwa. Tunafaa. Tuko bora. Tuna vigezo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wewe ukikutana na mtu ameokoka, mtoto wa Mungu amezaliwa mara ya pili, unajua huyo ana vigezo. Amen. Haleluya. Ameshaketishwa pamoja na Yesu. Juu sana, juu sana kuliko ufalme wote, kuliko mamlaka zote, kuliko nguvu zote, kuliko usultani wote, kuliko mamlaka na majeshi na majina yote. Tayari huyu ameketishwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa. Amen.
Amen.
Unaweza kumwambia Baba nakushukuru kwa sababu umenifanya kwa jinsi ya ajabu tena ya kutisha. Mwambie baba yako mbinguni.
Baba, nakushukuru kwa sababu umenifanya kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
Haleluya.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana anatuita sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu ambao Mungu mwenyewe anatumiliki, ili tuoneshe vigezo vyake, tuoneshe sifa zake. Haleluya. Haleluya wapendwa. Amen. Hiyo Efeso sura ya 2 tutaendelea kusoma, lakini mwenyewe unaweza kaendelea kusoma. Anasema alifanyaje? Akabomoa kiambaza, akaufisha uadui, akafanya amani, akatupatanisha, akatufanya kuwa wenyeji, akatustahilisha. Bwana asifiwe. Amen.
Amina.
Ndio mwenye haki. Hamna kiambaza, hamna uadui. Haleluya. Ana amani, amepatana, mwenyeji, amestahili. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe sio duni. Wewe sio hohe hai. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe sio bora liende. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ni mtu wa matokeo makubwa kwa sababu ni mwenye haki. Amesema kitabu cha Warumi ile sura 5, wapokeao kipawa cha wingi wa neema na kipawa cha haki wanatawala katika uzima. Anaongea kuhusiana na mimi na wewe. Ametutukuza ili tutawale. Ametuketisha ili tutawale. Bwana asifiwe. Kwa usikubali kutawaliwa eti na tabia fulani. Usikubali kutawaliwa eti sijui na hali fulani. Labda pengine hali fulani ya mwili. Amen. Hallelujah.
Amen.
Au pengine maisha fulani yasikutawale. Wewe una maisha ya Yesu. Una uzima wa Yesu.
Tawala katika uzima huo, miliki katika uzima huo, dhihirisha, onesha. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen.